A section of leaders from Busia County, led by Busia Governor Paul Otuoma, have expressed their dissatisfaction at the level of tribal politics that is being expressed by fellow members of the political class as it threatens to cripple national unity and cohesion. On his part, Ugenya Member of Parliament David Ochieng condemned the recent rise in abduction cases in the country, calling on relevant government agencies to ensure the perpetrators rather behind the source are brought to book.
Communities za Kenya hazina shida with each other. Ni watu tu wanatumia communities. Mnanielewa hiyo? It is people who leaders ambao wanajaribu kutumia communities. This country is facing shida. Hata hivi vitu mingi mnaona. It is all calculated. Ati mtu fulani akiwa kwa ofisi, it can never be good unless ni mtu wengine fulani. Haiwezi kuwa mzuri hata ujaribu aje.
Last one year tumekuwa na kitu inaitwa abductions. Yaani watu wanapotea tu. Mtoto anaenda amepotea, mtoto mwingine amepotea, hapatikani wiki 2, wiki 3 hapatikani, wiki 4 hapatikani. Akipatikana wiki ya 4 amekufa kwa mochari. Abductions must end forthwith. Nafungua bunge wiki ijayo, na kama wabunge tutaweka kamati tujue kwamba nani ana abduct watoto wetu. Ni serikali, ni polisi, ni jangili, ni nani ana abduct watoto wetu wa Kenya?
The National Anti-Drug Agency has launched a sensitization campaign.